Nilikutana juzi na clip ya TID Mnyama Mzee Kigogo. Alikuwa anafanya mahojiano fulani hivi, kuna akawa sana mtu kama kawaida yake TID anaga dogo. Akamwambia bwana, yeye mtulie mic hiyo kwanza, mic yenyewe inatumiwa na watu wa Singeli nini? Watu wa Singeli mna nini?
Kikubwa zaidi kwanza kwenye mziki wetu kwanza hiyo ni ipo yani. Umeona kwamba mziki wa Singeli una hype, una nguvu kubwa sana. Ushanielewa au sio? Kwa maana hiyo pale msanii anapoimba la naamini kabisa hicho kitu ni kipo au sio? Kwa maana hiyo msanii yeyote inaweza TID kaongea ikamuuma na akaichukulia kivingine, lakini kwangu mimi naichukulia kikubwa zaidi. Umeona kwamba sasa Sholo Mwamba nilipofikia na uwezo wa kununua maiki yangu, nikafika kwenye stage nikamwambia maiki yangu hii hapa, unganisha na nitaimba kutumia maiki yangu. Ushanielewa? Kwa maana hiyo kwa mwingine anaweza kuchukulia kama vile si hivi na vile, lakini kama kweli wewe unapata hela, si msanii, si unapata hela, maiki begani. Unanunua ya kwako, ukifika pale unaunganisha mitambo na kila kitu, unakamata mua wako unakimbiza. Ukimaliza meneja au watu wako wanachukua vitu vyako, naingia kwenye
Mwanao Dula lakini amemind, ameandika waraka mmoja mrefu akasema TID amewakosea watu wa Singeli, na yeye alikutagi pale kwenye wale wasanii wa Singeli miongoni mwao, na yeye alikutagi kwamba kwa nini bro, mbona kama akatuletea dharau hivi.
Huyo yeye alivyosema yeye sawa, lakini mimi Sholo Mwamba kapteni hapa Mwamba geu chuma nondo stili waya. So unajua zile siwezi kusema si labda eti labda sina na labda namuogopa si TID au labda si hivi labda si alichosema sijui msanii mwenzangu wa Singeli si hivi na vile. So unajua mimi naangalia nafasi yangu mimi kama mimi.